Maendeleo ni kipaumbele. Wewe unavyo vitu vingi, unapiga bajeti kwa sababu uwezo wako si mkubwa sana, kwa hiyo unajielekeza katika maeneo ya kipaumbele. Mama unayenisikiliza, kama unazo kanga nyingine umekaa mwaka mzima hujazivaa, unang'ang'ana tu kununua kanga nyingine, unanunua tu na kule zimejaa, basi kawagaie na wengine ambao hawana. Lakini unanunua za nini? Au unatoka hapa, watoto wamerudishwa nyumbani, umeambiwa kwamba wanahitaji mikoba, unahitaji madaftari, wanahitaji na nauli ya kwenda shule, kwa maana kuna watoto wengine wanapanda magari kwenda shule na kurudi, si kweli? Sasa wewe unatoka, wewe unachukua, unataka kwenda kutengeneza nywele, kibao kimegeuka safari hii, nimerudi kwenu kwanza. Unataka kutengeneza mabutu mabutu. Hakuna ubaya kwenye kutengeneza nywele, lakini wakati gani? Sikukuu ya Idi, Krismasi, mwaka mpya, unatengeneza nywele, kipaumbele. Baada hapo unafunga kitambaa hapa kichwani, nasema hakuna mtu atatengeneza nywele hapa mpaka watoto wangu wote wasome mpaka chuo kikuu, na itakuwa na watu wakikuangalia wanajua mama huyu ana akili. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Wazee mlioko hapa, Waislamu kwa Wakristo, mnajua kwamba kuna amri za Mungu, si ndio? Sasa amri za Mungu unapita unawaambia watu, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda. Watu wanasema huyu jamaa vipi? Wewe kama unampenda Mungu, tii amri zake. Uongo kweli? Upiti tena Mungu nakupenda. Unasema jamaa huyu ana kichaa nini? Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu wangu. Wewe mimi ni Bwana Mungu wako. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Imekaa hapo. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Imekaa. Na yale mengine mengine na mengine usiyetaka kuyasikia, lakini ni amri. Wananchi nawaomba sana sana. Tunao wananchi hapa tunajua kabisa hawajengi nyumba hapa, wanakwenda kujenga Kahama, wanakwenda kujenga maeneo mengine, anakwenda Kigamboni. Kisa na mkasa, anaogopa atalogwa. Tutaweka bati kama huyu baba aliweka hapa. Mpigieni makofi huyu mwananchi alijenga hii nyumba hapa. Lakini tatizo liko wapi? Liko hapa kwenye betri. Watu wanataka, unajua kwa kweli mimi nikitaka kujenga nyumba hapa naogopa shangazi yetu ametukalia kushoto, mjomba ametukalia kushoto, sijui nani rafiki yetu jirani sijui ametukalia kushoto. Kwa hiyo hapa sasa mimi nataka nihame hapa nipeleke mtaji wangu, nitakwenda kujenga Kahama au nitakwenda kujenga Kigamboni au nitakwenda kujenga Dar es Salaam au maeneo mengine. Nisikilize vizuri mtu wa Mungu, utaiacha nchi yako nzuri hapa. Sasa hivi Tabora inaonekana kama Toronto baba. Hii hapa yani kabisa utafikiri tuko Toronto. Wanasema nchi yako italiwa mbele ya macho yako. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Unaweza ukatoka hapa ukapakimbia. Tunataka watu wetu wote hapa wajenge nyumba nzuri. Tunataka watu wetu wote hapa waweke bati. Tunataka watu wetu waweke kigae. Alafu tutambiane. Ukisema mimi nitaweka kigae na kwambia mimi nitaweka msauzi, mimi nitaweka hiki, mtatambiana katika mambo ya maendeleo. Kama ni kulogwa, washa kilogwe kijiji chote kizima, ngoma draw. Ngoma draw. Ngoma draw. Tunakaa hapa, oh bundi amelia hapa. Shindwa kwa jina la Yesu. Bundi kala papai anamshukuru Mungu. Hatuwezi wananchi tukakaa hapa tukimwona kobe, I say, kiuno bana, mwambie fundi aache kwanza hiyo kazi bana isiendelee. Kwa kweli ninavyojisikia mwili wenyewe umeanza kuumuka. Hamna kitu.